Mwisho ambacho tunamalizia ibada yetu ya mchana. Baba, endelea kusema na sisi kama upendavyo. Roho Mtakatifu, zungumza nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Amen. Amina. Tunaenda kusoma somo letu au kujifunza somo letu lenye kichwa kinachosema kuondoka kwenye kusudi. Kuondoka kwenye kusudi. Mwambie jirani yako, mwambie kuondoka kwenye kusudi. Mwambie tena kuondoka kwenye kusudi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kujifunza somo hili kwa sababu kuna maumivu anayoyapata Mungu. Ni vizuri tujue maumivu anayoyapata Mungu. Siku moja nilimuona baba yangu mkubwa analia. Muona mzazi analia, kitu kigumu sana. Kaka yangu alimsomesha Tanga, akafanya fujo kule, kumaliza vizuri, akampeleka shule nyingine Iringa. Baada ya kufika kule nako akafanya vurugu, akafukuzwa shule. Yeye akasema likizo, likizo gani hii? Natumia pesa nyingi. Baadaye akaletewa barua, hakuna simu zile zilikuwa za kukoroga hivi. Akaletewa barua ya kufukuzwa shule mwanawe. Alipopewa ile barua imeeleza alikuwa anatoka shuleni anaenda mapolini anafanya kazi ya kupanga misitu na nini na nini na vurugu vurugu pale shuleni. Hatumtaki huyu mwanao. Alipopata ile barua, baba alimuita yule kijana, kaka yangu. Alipomuita alikuwa anashindwa kuongea. Fulani, mbona unanitesa hivi? Mbona unaniambia likizo? Akashindwa hata kuongea, akawa analia. Niliogopa. Niliogopa sana. Kaka yangu akabaki hivyo hivyo tu. Akaendelea kufanya kazi zake hivyo hivyo. Lakini alipoteza nafasi fulani. Nafasi yake. Alikuwa ni kaka mkubwa wa kusaidia wadogo wote, ndio alikuwa yeye, baba alitumaini yeye. Lakini alipoona yule aliyemtegemea ndio huyu firstborn atanisaidia hata mimi nilikuwa mzee, aliwekeza kwake, anafanya mambo ovyo, alisikia maumivu sana. Mzee yule nikamwona analia, sitaki kumwona analia. Lakini kitu ambacho sikisahau, maana kilikuwa kwamba cha kutisha. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa aliondoka kwenye kusudi alilokusudia baba. Kaka yangu akaondoka. Baba ni fundi fundi wa kujenga majumba, lakini angefika mbali sana kama angefanya vile baba alikuwa anataka. Maana alikuwa na ufahamu mzuri, alikuwa anafanya vizuri darasani, basi tu uvamizi wake. Kusudi la baba likawa limeharibika, kaka aliondoka kwenye kusudi. Kwa hiyo Mungu wetu huwa anapata maumivu pale tunapoondoka kwenye kusudi, kile alichokusudia yeye. Unakumbuka kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kwenye utangulizi utaweza kuona Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Mungu anamuuliza Adamu, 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 uko wapi? Uko wapi? Mara baada ya Adamu kula lile tunda, unafahamu, akajikuta yuko uchi, akajificha. Mungu anamuuliza uko wapi? Sio kwamba alikuwa hamuoni, alikuwa anamuona, anajua Adamu yuko pale, lakini alikuwa analiulizia lile kusudi, umetoka kwenye kusudi Adamu. Sikukusudia mwanadamu ufe, sijakusudia mwanadamu afe, nilikusudia mwanadamu aishi milele. Umefanya kitu ambacho yaani miiba na michongoma sasa itakuzalia, mke wako atazaa kwa uchungu. Mungu hakupanga mwanamke azae kwa uchungu, alikuwa hakupanga hivyo. Bwana msaidie sana. Hakupanga hivyo, haikuwa mpango wa Mungu kuzaa kwa uchungu. Na ndio maana kwenye utawala wa miaka 1000 hapa duniani tukiwa na Kristo, mara baada ya kutoka kwenye sherehe ya kupigwa taa, kwenye ule utawala wa miaka 1000 hakutakuwa na kuzaa kwa uchungu. Watu watazaa bila uchungu tu, ili Mungu kuonyesha kwamba maisha alikuwa anataka yawe hivi. Kutakuwa na maisha mazuri ya ajabu sana. Kwa nini? Adamu alitoka kwenye kusudi. Bwana tusaidie sana. Swala la kwenda kulima, hapana. Mungu alitaka vitu vijiotee vyenyewe tu, vijiotee vyenyewe. Na ndio itakuwa hiyo miaka 1000 vitu vitajiotea vyenyewe. Unaenda kuchuma tu matunda, mahindi, vinajiotea vyenyewe. Itakuwa hiyo utawala. Kwa hiyo kusudi la Mungu lilikuwa maisha yawe hivyo. Tusiogope wanyama wakali. Simba tunacheza nao, Adamu ndiye alikuwa hivyo, simba aliwapa majina mwenyewe na wote, tembo hana cha kumwogopa yoyote, wote wanamwogopa yeye, maana ana utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Adamu alipotoka kwenye kusudi, Mungu aliumia sana. Ndio maana akamuuliza, uko wapi? Yaani umeenda kwenye kusudi, umetoka nje ya kusudi Adamu. Bwana alisikia maumivu sana, lakini hata hivyo rehema za Mungu ni kuu mno. Akaendelea kumsaidia mwanadamu hata akaja Yesu. Yesu makofi na ya shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Adamu alipotoka kwenye kusudi, moyo wake Mungu uliumia sana sana sana. Na leo tunajifunza jambo hilo, kutoka kwenye kusudi kunaleta maumivu makubwa sana kwa Baba. Hebu tukasome fungu letu kwenye Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6, huyu mwana wa Zebedayo, mama yake ni Salome, mtoto wa Salome. Yohana kaka yake Yakobo, alikuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu na alipendwa sana na Yesu, na watu wote wakajua kwamba Yohana na Yesu wanaelewana kweli, wanapendana kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Alipendwa sana na Yesu, alimpenda na yeye Yesu sana. Yohana sura ya 6 mstari wa 66 tunaenda kusoma hadi mstari ule wa 69, 66 hadi 69. Yohana sura ya 6, Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, yaani wale 12, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Biblia inatuambia Yesu alitoa fundisho, alitoa somo kwamba msipokula nyama yangu na kunywa damu yangu hamtakuwa na uzima wa milele. Msipokula nyama yangu, mwili wangu, nyama yangu msipotafuna na msipokunywa damu yangu hamtakuwa na uzima wa milele. Fundisho hili likawa gumu kwao. Tule nyama yake, mambo hayo mambo gani? Tule nyama yake. Hawakuelewa hili jambo kutokana na imani yao na mioyo yao. Biblia inasema kwamba wale wanafunzi waliposikia hivyo, walisikia watu wengi, lakini Yesu alikuwa na wanafunzi wengine wengi. Licha ya hao mitume 12, alikuwa na wanafunzi 70. Alifika namba hiyo kuwapata wanafunzi 70 aliyowaandaa, aliwafundisha, aliwapa mazoezi ya kwenda kuhubiri. Ukisoma Luka sura ile ya 10 mstari wa kwanza utaona Bwana akaweka na wengine 70 akawatuma waende kila mahali alipokusudia mwenyewe kwenda. Luka 10 mstari wa kwanza utaweza kuona aliwatuma wakaenda kuhubiri miji aliyotaka Yesu aende, akawatuma wao. Alafu walifanya vizuri sana. Ukisoma hiyo sura ya 10 pale mstari wa 17, waliporudi wakatoa taarifa kwa Yesu, wanasema Bwana, yaani mapepo yanatutii kwa jina lako, yaani kama mchezo, wagonjwa wanapona, yaani ni raha kuhubiri. Wakashangilia kweli, wanarukaruka na furaha vile walivyoona jina la Yesu linainua wagonjwa, pepo zinaondoka kwa jina la Yesu, mambo makubwa yanatendeka. Kwenye mstari wa 17 wanafurahi, wanarukaruka, wamefuzu shule ya Yesu, wamefuzu maelekezo ya Yesu. Hata kwa kupitia mikono yao watu wanafunguliwa na mambo makubwa yanatendeka. Bwana Yesu asaidie sana.
Sasa alipotoa fundisho huyo kameramani, yaani huyo kameramani ndio kipawa chake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alipokuwa ametoa fundisho la kwamba msipokula nyama yangu na kuinywa damu yangu, Yesu hakumaanisha kutafuna nyama kama nyama. Kama ni dunia mzima kumtafuna yeye, si wengine watamkosa? Kimishikaki kimoja kimoja, vizazi kwa vizazi, si watamkosa hiyo nyama? Hakuwa anamaanisha kutafuna nyama kama nyama. Yesu alikuwa anazungumzia swala la imani, kuamini, kumwamini yeye ambaye alitoa mwili wake kuwa sadaka, alimwaga damu yake iwe kafara, iwe isafishe dhambi. Kwa hiyo swala la mwili na damu ni swala la kiimani, kuamini sadaka ya Kristo na damu yake iliyomwagika ambayo inasafisha dhambi, kuamini hivyo. Maana hata Agano la Kale damu ndio ilikuwa inatolewa na inaenda kupakwa kwenye madhabahu pale wanapotoa sadaka zao kwa Mungu. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha kiimani, mwili wake ambaye anautoa auawe na damu yake ambayo anamwaga. Mtu akiamini, kumwamini Yesu, nguvu ya damu ya Yesu inafanya kazi katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya sadaka yake ya kufa pale msalabani inafanya kazi katika maisha yake. Ndio alikuwa anafundisha kitu cha namna hiyo. Yesu akawaona wale watu mara baada ya fundisho hilo, nasema wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakajitenga naye, wasiambatane naye tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akawaona wale 70 wanaondoka, wanakwenda, wanaongea, sisi hatuwezi kukufuata tena, kwa maneno yako hatuwezi kukufuata tena, una maneno magumu, kazi yako ni ngumu. Wanaongea maneno yao, wanaondoka, wanamuacha Yesu, hawataki waambatane na Yesu tena. Walikuwa karibu na Yesu, wale 70 hawakuwa mbali, walikuwa karibu na Yesu. Anajikuta Yesu ameondokewa na washirika 70, tena wanafunzi aliyowafundisha. Bwana Yesu asaidie sana. Anawaona wanaondoka, wanarejea nyuma, hawataki kufuatana naye. Kulikuwa na makundi mengi yanamwamini Yesu. Kuna wengine walikuwa wanamwamini Yesu kwa siri, kama Yusufu Arimathaya na Nikodemo walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri. Hata hao waliokuwa kwa siri, hawa 70 alifanya nao kazi, aliona uzuri wao walivyoshika maelekezo, hata wanarudi kwa shangwe, wanasema Bwana, yaani huko mapepo yanatutii, tukitaja jina lako hakuna kinachobaki. Yaani jina lako Bwana lina nguvu, yaani jina lako Yesu, mimi nilitaja tu, mtu mmoja hapo hapo akainuka. Kila mmoja anatamani amsimulie Yesu watu 70 kwa wakati mmoja. Kila mmoja anatamani yeye aseme, asimulie jinsi alivyoliita jina la Yesu. Walienda wawili wawili, kila mmoja anashuhudia huko walikokwenda, mambo makubwa aliyotendeka, furaha kubwa mioyoni mwao. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu ya mapepo tu, mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana alijua hawa watu majina yao yameandikwa wapi? Wale watu majina yao kweli yalikuwa yameandikwa wapi? Sasa wale watu wanarudi nyuma, hawamtaki Yesu tena, wakati majina yao yameandikwa mbinguni, wakati wana huduma mzuri, wana vipawa vizuri, wanaombea wagonjwa wanapona, wanafanya miujiza. Yesu anawaona watu hao wanamkimbia. Kulikuwa na maumivu makubwa ndani ya moyo wa Yesu kuona watu 70 aliowatengeneza mwenyewe wamekaa vizuri, sasa wanamkimbia. Moyo wake ukawa na maumivu, anawaangalia wanakwenda wapi, na majina yao wanajua, yule fulani, yule fulani, yule fulani, yule fulani, wananiacha mimi, hawataki kuambatana na mimi tena, wanaondoka wale, wanakwenda sijui kununua samaki, kufanya biashara, sio wanakwenda kufanya nini. Anajiona Yesu yuko, anaona wanaenda mpaka wanaishia, anakumbuka alivyowekeza, anakumbuka walivyomsikiliza vizuri, anakumbuka kwenye mazoezi walivyofanya vizuri, anakumbuka walivyoinua wagonjwa wengi, anakumbuka matendo makubwa waliyofanya wale watu. Yesu moyo wake anasikia maumivu, akitazama anajikuta anao wale 12 tu wamemzunguka. Akauliza swali, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Bwana Yesu apewe sifa. Ninyi nanyi mwataka kuondoka? Alikuwa anataka kujua na hawa 12 na wao Atakiwa afanye kazi miaka 3. Sasa angalia mwaka wa mwisho ndio anatokea haya mambo. Amewekeza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, watu wameelewa, amewafanyisha mazoezi, wamefanya, wameenda kuhubiri Injili, wameponya wagonjwa. Sasa nashangaa namba ile 70 nzuri ndio inaondoka, nabakiwa na 12, na anawauliza na hawa pia, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Bwana Yesu asaidie sana. Ninyi nanyi mwataka kuondoka? Ina maana wale 70 wameondoka kwenye kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Si kulikuwa na kusudi ndani mwao, si kuwa na kusudi la kuombea wagonjwa, si kuwa na kusudi la kuhubiri. Walikuwa na kusudi. Bwana alikuwa na kusudi na wale 70, lakini 70 wameondoka, wameondoka kwenye kusudi alilokusudia Yesu kuwapatia watu wao. Wameliacha lile kusudi, wameondoka. Akaona niwaulize na hawa 12, kama na hawa kina Petro wataondoka kama wale, itakuwaje? Injili itafikaje? Lazima niandae watu, na mimi napaa naenda mbinguni, nitamwachia nani? Hebu niwageukie na hawa. Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Bwana Yesu apewe sifa. Ninyi nanyi mwataka kuondoka? Swali ambalo Yesu alikuwa anasubiri jibu gani litatokea hapa. Maumivu ya 70 yananitesa humu ndani, wameshaondoka. Tena Biblia inasema wasiandamane naye tena. Walikuwa wanaongea, mimi sikufuati tena, mimi siji tena, mimi sikufuatilii tena kabisa. Wameamua kumwacha kabisa. Sasa hawa watajibu nini? Bwana Yesu apewe sifa. Akatokea mtu mmoja wa faraja. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako, Petro alikuwa ni faraja ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaleta faraja kwa Yesu, akaleta neno la faraja wakati mgumu aliyokuwa nao Yesu. Petro akaleta neno la faraja, akamjibu yeye, akatangulia kujibu, akasema, Bwana, twende kwa nani? Yeye akamuuliza swali, ninyi nani mnataka kuondoka? Petro naye anamuuliza, anamjibu, Bwana, twende kwa nani? Swali kwa swali, si ndio? Swali kwa swali, twende kwa nani? Yaani utuambie, kama kuna zaidi yako tuambie, twende kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema sisi tumetambua. Anasema wewe una maneno yenye uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe una maneno yenye uzima wa milele, nasi tumetambua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Anasema mambo haya, moyo wa Yesu ukasikia faraja, hawa hawaondoki. Bwana Yesu apewe sifa. 12 hawaondoki. Ndani mwake akasikia faraja, faraja kubwa ndani ya moyo wake. Swali hili ni swali linaloishi hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali hili linaishi hata leo. Bado Mungu anauliza kanisa lake. Ni kweli upo kanisani, unaingia kuja kanisani, lakini Bwana swali hili analiuliza na linatuhusu wote, kwamba je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Hilo ndio swali Yesu anayetuuliza leo. Kwa nini atuulize sisi wakati tunakuja kanisani, tunaimba, tunakaa kwenye kiti, tunasikiliza mahubiri mpaka saa 6 na dakika zake pale? Kwa nini? Kwa nini atuulize sisi? Unajua kuna mahali Yesu alikuwa na wewe. Kuna mahali Yesu alikuwa na wewe, alafu ameondokewa na wengi. Yesu anajua kuondokewa na watu, anajua kuachwa peke yake, anajua kutelekezwa. Kwa hiyo ana maumivu hayo hata sasa. Kuna watu walikuwa wanatembea na Yesu hatua kwa hatua, walikuwa waaminifu sana katika maombi, wanakuwa waaminifu, wanasababisha vizaliwe vitu katika ufalme wa Mungu. Lakini Yesu amewaona watu kama hao wakiacha kazi hiyo au nafasi hiyo, sasa wameenda, hawana tena cha kuomba, hawana tena cha kuombea kazi ya Mungu, hawana tena cha kuombea wenye shida na wagonjwa. Vilikuwa ni vyombo vyake. Hata kizazi hiki kulikuwa na vyombo vya Yesu vikisimama, nguvu ya Mungu inatembea juu ya watu kama hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna binti moja, wewe wasimulieni habari zake. Yule binti akisimama kuimba, yaani pepo zinachomoka hata zio kule barabarani. Akiimba ni upako Mungu aliachia hivi. Kule siakuja kwenye mkutano, anapita tu kule barabarani, lakini ana mashetani, anapigwa mzinga kule kule, alafu watu wanamuinua wanamleta huko. Tulikuwa na yule binti, wahubiri walikuwa hawahubiri. Fulani utahubiri umepangiwa, yeye akiimbisha mkutano wote umevurugika, pepo zinatoka, wagonjwa wengine wanatembea, wanatupa fimbo, wanatembea. Akiimba huyo binti, yule binti niwasimulia habari siku moja, nikawasimulia habari zake kwamba kuna mtu mmoja alimpa hela akamweka kwenye maziwa, si niwasimulie, anamweka kifuani, anamwambia toa, toa, mimi sitaki hiyo, toa. Yule mwanaume aingize huku, akaichukua hela ile aliyoweka hiyo, toa mwenyewe, toa mwenyewe. Siku mbili tatu nasikia yule binti kamwacha Yesu, kasilimu kwa Muislamu. Tulilia, tulilia mno sisi, ilituma, ilituma. Na alikuja kushuhudia kanisani, Yesu ni mwema, nimeshinda majaribu. Kuna kijana alinikuta akaweka hela hapa akaingiza, basi Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Bwana Yesu asifiwe, siku kwa nini? Mtu akisema neno moja Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikamwambia, mimi sio mataifa, toa mimi na Yesu, toa hela yako mwenyewe, toa hela yako. Siku mbili mshuhuda tuliposikia akasema huyu siku kama akasoma tena. Tukasikia huko msikitini wana huruma. Leo mbona msikitini kuna kelele? Tunasikia tumepata mlokole, tumepata mlokole msikitini, tunasikia haya. Nani binti yetu alikuwa anatuongezea kwenye mkutano? Ilituma sisi. Yesu ni muumbaji. Ilimuumaje Yesu? Ili akamkataa Yesu mbele ya kushirika. Ilimuuma namna gani? Yesu ana maumivu ya watu kuondoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo anakuuliza, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Kuna watu wanaondoka kwenye ibada. Yesu anasema walipo wawili watatu, mimi nipo katikati yenu. Kwenye Mathayo 20 ile 10 na Mathayo 18:20 anasema walipo wawili watatu, mimi nipo katikati yenu papo hapo. Kwa hiyo Yesu kwenye ibada anakuwepo hapo hapo kwenye ibada. Sasa anapofika mahali anaangalia watu hawapo kwenye ibada, yeye amekuwepo na hao wawili, wengine hawapo. Jumatano hawapo, Ijumaa hawapo, kwenye chama cha wamama hawapo, kwenye chama cha vijana hawapo. Hata watangaziwe namna gani kwenye vijana hawafiki, hata waambiwe mtachapwa viboko hawafiki. Yesu anafika mahali ana maumivu ya kukimbiwa. Kwa hiyo anapoona huyu kwenye vijana hafiki, anasikia maumivu, ndio anakutuuliza mchana huu wa leo, je, nyinyi nani mnataka kuondoka? Bwana Yesu asaidie sana. Ni swali letu wote. Sasa anamuuliza moja moja, je, wewe unataka kuondoka? Kuna watu wameondoka kwenye nafasi zao. Kuna watu wameondoka kwenye utumishi wao. Wana kusudi la Mungu mahali fulani, lakini wameshaondoka, hawapo hapo tena, hawapo kwenye kuimba. Ukisema kwaya hawaji kwenye mazoezi, wameondoka kwenye uimbaji. Yesu anakuuliza, je, na wewe unataka kuondoka? Bwana Yesu asaidie sana. Asifiwe Bwana Yesu. Bado ana maumivu hata sasa ya kuondokewa. Wamama waombolezaji wa maombi wamemkimbia sana. Amesikia maumivu ya wanawake waombolezao, walikuwa wanaomboleza, wamemkimbia, wamemkimbia. Anajikuta anao wachache. Sasa anauliza, wewe uliyefika hapa, je, na wewe unataka kuondoka kama walivyoondoka wengine katika maeneo hayo? Wewe unataka kuondoka kama mabinti wengine walivyoondoka wakasema wanataka kumwacha Yesu waende wakaolewe? Yesu ameumia kwa ajili ya mabinti yao. Anauliza mchana wa leo, je, wewe binti na unataka kuondoka? Unaweza kusaidia sana. Unataka kuniumiza kama wale, kama vijana wengine wakashindwa, wakasema nini duniani huko, na hata wokovu nikachukua mwanamke, sina hela za kufunga ndoa. Wamemtoroka Yesu. Anakuuliza wewe kijana, na wewe je, unataka kuondoka? Unataka kumwacha? 70 wameondoka, anauliza 12, wengi wameondoka. Anakuuliza wewe, yako maeneo anaona umeondoka, ulikuwa kwenye maeneo hayo, wewe mwenyewe ni shahidi, wewe mwenyewe unajijua sana kuliko mtu mwingine. Bidii uliyokuwa nayo kwa Mungu imeshaondoka. Ndio anaona wengi wameondoka, mambo ya Mungu wameacha, hawajali chochote. Wanafika mahali wanajali mambo yao mno kuliko Mungu. Yesu kaumia sana, wengi wameondoka, wamemwacha. Ndio anakuuliza wewe mchana huu wa leo, je, na wewe unataka kuondoka?
Ni swali letu. Mungu atusaidie. Ni swali la kanisa. Kuna eneo wewe umeanza kuondoka, kuna eneo, kuna hatua za kuondoka umezianza. Kabla hujaondoka anakuuliza mchana wa leo, na wewe unataka